Sasa namwita Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo aweze kuchangia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyopo mezani. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kauli mbiu yake ya kumtua mama ndoo. Wote tunatambua imeitikiwa sana na inafanya vizuri, na lengo la mama lilikuwa ni kuhakikisha kwamba kila mama anayetafuta maji ayapate ndani ya mita 200, na ndio maana umeona wabunge wengi hapa wanasimama kupongeza. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pili nimpongeze Mheshimiwa Waziri Aweso pamoja na timu yake yote, bila kumsahau Mheshimiwa Injinia Naibu Waziri pamoja na timu yote, kama ambavyo wanafanya kazi. Kimsingi wameonyesha nia thabiti ya kupata majibu ya changamoto ya uhaba na upungufu wa maji safi na salama kama sehemu yao ya kazi. Ninawapongeza sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa Waziri. Kuna kipindi kule Mtwara kuwa hakukaliki kabisa na sauti zilipazwa kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa Katani jana alisema, Mheshimiwa Waziri alikuja, alijionea hali halisi. Mimi hapa ndani kila ninaposimama nimekuwa nikiuliza maswali ya maji ya kuokota, na nilitamani sana Mheshimiwa Waziri ama waziri mdogo, naibu waziri wangekuja kujionea hayo maji ya kuokota. Waheshimiwa wabunge wenzangu, kwa sisi wananchi wa mkoa wa Mtwara bado changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama ni kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuambie leo, kuna kipindi wakati wa kiangazi sisi wananchi wa Mtwara tunakosa maji hata ya kupikia chakula. Inapelekea, na hiyo ilishuhudiwa na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi kitaifa, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, wali ulipikwa kwa maji ya tikiti. Sijui kama ninaeleweka vizuri. Kwa tunapozungumzia swala la upungufu ama uhaba ama hii changamoto ya maji safi na salama, nadhani kwa mkoa wa Mtwara ndiyo inaongoza namba moja. Hata takwimu za upatikanaji wa maji zile ambazo zimekuwa zikiandaliwa na wataalamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kikao mkutano wa RCC zilikataliwa, na hapo ilikuwa inaonyesha ni 61%, lakini kiuhalisia kule vijijini maji hakuna kabisa. Ndio maana tunapopata mvua zinaponyesha, yale maji yanayotiririka juu kabisa tunayakusanya, tukichota kwenye ndoo tunayaweka ili lile tope likae chini, alafu ndio tunakunywa hayo maji. Ninaomba hapa kwenye hilo eneo tu, hivyo serikali ilishawahi kufanya coordination kati ya Wizara ya Maji na ya Afya, ikajua kwamba ikitatua hii changamoto ya maji kwa kiasi kikubwa tutapunguza gharama za matibabu kule kwenye Wizara ya Afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waheshimiwa wabunge wa Mtwara wamesema, mimi sisemi kwamba serikali haijafanya kazi, imefanya, na Mheshimiwa Waziri alikuja na tumeona alikwamua miradi chechefu ile, lakini pia yapo maeneo pia kwamba visima vimechimbwa, lakini bado changamoto yetu ni kubwa sana. Hali ya upatikanaji wa huduma za maji vijijini, tuna vijiji 800. Kati ya hivyo vijiji 800, vijiji visivyo na maji ni 324. Unaweza ukajionea hali ilivyo. Lakini suluhisho la kwetu sisi ni maeneo mawili tu. Kwanza ni chanzo cha mto Ruvuma, ambapo kwenye kitabu cha waziri inasema hiyo ndio maeneo ya miradi ya kimkakati. Lakini pili ni chanzo chetu cha Makonde, ambako Makonde inajazwa kwa chanzo cha Mahuta, Mkunya pamoja na Mitema. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye chanzo cha Mitema, reserve yake kwa mwaka ni mita za ujazo milioni 65. Lakini kwa mahitaji ya watu wa Newala, Tandahimba na Nanyamba kwa siku ni mita za ujazo 27,000. Ukifanya kwa mwaka ni mita za ujazo Milioni 9.9. Ukienda Mtwara peke yake mahitaji ni mita za ujazo 21,000. Ukifanya kwa mwaka ni milioni 7.7. Toto ya mahitaji yetu sisi kwa Nanyamba, Mtwara, Newala na Tandahimba ni mita za ujazo 17,000, wakati chanzo cha Mitema uwezo wake kwa mwaka ni mita za ujazo milioni 65. Maana yake inatumika kwa asilimia 27 tu. Mheshimiwa Waziri, watu huku wamekupongeza na wewe umekuwa ukisema ndio ukijua mhemo wa mgonjwa ndio utaweza kutoa dawa. Nikuombe sana kakaangu Aweso, hiki chanzo cha Mitema kitumike kwa, yani kitumike chote kiweze kikatatue tatizo la maji kwenye hizi wilaya nne. Lakini kwenye mradi hapa tumeona imeandikwa Makonde, lakini Mheshimiwa Waziri hatujui hivyo scope ya mradi huu wa Makonde ni ipi? Scope yake ni ipi? Inaanzia wapi? Mawanda yake inaanzia wapi? Inaishia wapi? Fedha zake pia hazionekani. Ndio tunasubiri fedha za ndani. Ni shilingi ngapi? Zitafanya nini? Itawanufaisha wananchi wangapi? Lakini mimi bado naona kama hali ni tete na itabiriki. Ukienda kwenye mradi wa kuboresha wa miradi wa miji 28 imetajwa pale Makonde. Sasa mimi nikawa najiuliza, hivyo beneficiary wa Makonde ni wakina nani? Hahitaji kwenye kitabu. Je, ni Newala, ni Tandahimba, ni Nanyamba, ni Mtwara? Sasa hapo ndio ambapo kinaleta kizungumkuti. Ni vema utakapokuja hapa utuambie nani Makonde, maana Makonde ni chanzo.
Asante Mheshimiwa, asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba sana, pamoja na hiyo ukarabati wa mabomba ya Mtwara ukafanyiwe kazi, kwa sababu yale mabomba bado yana miaka 40, na pengine tutakapokuja mwakani na sisi hatutasema kwa sauti hizi, kwa sababu tutakuwa tumenufaika.
Asante sana Mheshimiwa Agnes Hokororo kwa mchango wako.
Naunga mkono.
Asante sana.